Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tuangalie dakika 45 za kipindi cha pili na mechi kwa ujumla wake ikimalizika namna hiyo. KMC walikosea wapi mpaka wakashindwa kusawazisha mabao baada ya kurejea kipindi cha pili? Ayubu.
Katanga makosa alikuwa yale yale kwenye eneo la ulinzi hasa mapema kabisa mwa kipindi cha kwanza, na unaweza kuona ni kama imekuwa desturi kwa upande wa Yanga kuanza kwa presha kubwa sana dakika 20 mpaka 30 za kwanza, na ni maeneo ambayo wamekuwa wakipata bao, ni dakika ambazo zinawafanya wawe comfortable zaidi uwanjani kuwashambulia timu pinzani na wao kuweza kupata mabao. Hapo utazungumzia game na Kagera, mapema kabisa walipata mabao ndani ya dakika hizo. Utakuja utazungumzia game ya Geita Gold, lakini pia hii ni game ya tatu wanafanya hivyo ndani ya dakika 15 wanafunga mabao mawili ambayo yanawafanya kuwa comfortable kabisa uwanjani na pasipokuwa na pressure yoyote. Na baadaye unaweza kusema kama walifunga duka, kufunga duka hawakuhitaji kwenda mbele zaidi kwenda kushambulia, na uliweza kuona namba ya wachezaji wengi wa Yanga ikiwa mbele ya lango lao, ambapo iliwasaidia kulinda kwa kiasi kikubwa na kutumia counter attack, hasa kutumia upande wa kulia wa Jezi Moloko na upande wa kushoto ambao alikuwa akicheza Yacouba Songne. Hata hivyo ufanisi wa wachezaji hawa wawili haukuwa mzuri sana kuweza kuwalazimisha KMC kufanya makosa mengine ambayo yangewanufaisha wao kupata bao la tatu, la nne na pengine la tano. Lakini ukiangalia kwa upande wa kutumia nafasi bado KMC hawakuwa na nyakati nzuri sana kwenye eneo la mwisho, licha ya kutoka vizuri kwenye eneo lao, kutoka kwenye safu ya ulinzi ambayo iko kwenye uongozi wa Andrew Vincent Dante mpaka kwa eneo la kushambulia ambalo lilikuwa chini ya Hasani Kabunda, mpaka pale kocha alipofanikiwa kuingiza mshambuliaji halisi. Uliweza kuona jinsi gani Dickson Job sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto walipata wakati mgumu sana alipoingia Chazi Lanfia. Hakufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kupata mipira kwenye eneo la 18 la Yanga, lakini alifanikiwa kuwapa shida kwa sababu yeye ni mshambuliaji ambaye anasimama kwenye eneo la mwisho. Maana yake ni kwamba beki yoyote lazima concentration yako utakuwa aware kutokana na uwepo wake pale, hautoondoka kwenda kusupport labda kwa kiungo au kwa fullback. Iliwapa wakati mgumu sana walinzi wakati wa Yanga mpaka ikamfanya yani Kibangala sasa awe anashuka kwenda kucheza between Dickson Job sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto ili kupunguza pressure ya KMC mbele ya lango lao. Walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu KMC hawakuzichukua hizo nafasi na kuzitumia vizuri. Hassan Kabunda alipata nafasi nzuri, ukija ukimzungumzia Idi Kipagwile, ukija ukimzungumzia Miraji Athumani Sheva, unawazungumzia wachezaji watatu ambao walifanikiwa zaidi kuwa na mipira na kuwasumbua sana Yanga. Kwa hiyo kivyovyote vile, kwa hali ambayo wako nayo KMC hivi sasa, unaweza kusema michezo mitatu, pengine mchezo huu wamefungwa mabao mawili, lakini walikuwa na performance nzuri sana tofauti na michezo miwili iliyopita. Mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania na mchezo wa pili dhidi ya Coastal Union. Huu ni mchezo ambao kidogo wamekwenda kuonyesha matumaini kwamba kuna kitu wanakwenda kukionyesha msimu huu, lakini ubutu wa safu yao ya ushambuliaji unawafanya washindwe kufunga bao lolote katika michezo mitatu ambayo wamecheza.
Sawa.
Kwa upande wangu nafikiri jambo kubwa zaidi ambalo KMC walikuwa wamechemka ni kukosa watu wabunifu kwenye pitch. Tatizo lilianza kwenye eneo la kiungo wa chini, lakini baadaye wakaja kurekebisha kwa kumuingiza Abdallah Masudi Kabaye. Lakini baada ya hapo unaangalia namna ambavyo Awesu Awesu kadri mnavyozidi kusogea, bado akawa anashindwa kukamilisha zile safari ama zile movement ambazo walikuwa wanazianzisha. Lakini timu ilikuwa na uhai. Aina mabadiliko ambayo aliyafanya yaliwarudisha KMC kwenye reli, kwenye kucheza mpira.
Na haswa kipindi cha pili walikaa sana mpira kwenye upande wao. Angalia ingizo la Mohamed Samata, angalia ingizo la Charles Ilanfya. Kuliongeza kitu, kiliwafanya pia ama kiliwa keep busy wa safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club kwa dakika ambazo waliingia. Tafsiri yake ni kwamba mwalimu kipindi cha kwanza alikuwa pengine na watu machachari, lakini hakuwa na watu hatari. Ama wakati wa kipindi cha kwanza watu waliokuwa amewapa nafasi hawakuwa ubunifu kiasi ambacho kushindwa kumridhisha yeye na kuifanya timu ikacheza katika rhythm inayotakiwa. KMC ni timu ambayo inacheza katika rhythm ya kupiga pasi. Pasi bila kutumia nguvu ama bila kugusana gusana kwenye miili yao. Wakati tunazungumza kabla ya mechi nilizungumza hapa, pengine uwanja ungeweza kwenda kuamua ni aina gani ya mchezo ambao wao wangekwenda kucheza. Lakini uzuri ni kwamba uwanja uliruhusu Yanga kucheza mpira, uliruhusu pia KMC kucheza mpira. Maana yake ulikuwa favorite ama ulikuwa una mudu wa kila mmoja kufanya kile ambacho anahitaji. Kwa hiyo ukiniambia nini kilitokea kwenye hilo eneo, lakini kwa upande wa Yanga, safu yao ya ulinzi ushambuliaji ilikuwa na uwezo wa kutengeneza mazingira kufunga magoli zaidi ya haya mawili ambayo walifunga. Tulivu umekosekana. Fiston Mayele amekosa nafasi takriban mbili. Na namna ambavyo Fei amekosa nafasi, alivyokosa nafasi pia Yacouba Songne kipindi cha kwanza alipiga shot on target akapiga mwamba wa juu, lakini kipindi cha pili mpira ukaenda nje. Kuna zile on target ambazo alipiga na Farouk Shikalo akaenda kuokoa. Maana yake Yanga walikuwa wametengeneza mazingira kuwa bora zaidi pengine kuliko KMC katika mazingira kwenda kulifanyia harassment ama kwenda kulishambulia lango la timu pinzani. Namna ambavyo eneo la kati waliweza kuhimili mikiki. Hapa namzungumzia Khalid Aucho na Yannick Bangala. Yannick anaendelea kutuuliza maswali, yeye ni mlinzi wa kati ama kiungo wa chini? Maana yake kwa ile huduma ambayo alikuwa anaitoa unaona kabisa alikuwa anafanya kulingana na maelekezo, lakini pia kutokana na tempo ya mchezo ilikuwa inaenda. Kuna muda Yanga unaona kama vile wamepoa ama walishuka chini kwa maana ya kutuliza safu, kutuliza kasi ya mashambulizi ambayo walikuwa wanayafanya. Tafsiri yake ni kwamba tayari waliona wamepata kile ambacho anakitaka, lakini kuna muda pressure ya KMC ikawafanya wao warudi kuja kuzuia na kufanya mchezo kumalizika katika mchezo kumalizika katika dakika 90 kwa magoli 2-0. Kwa hiyo ukiniambia na KMC alifeli wapi, kwanza alikuwa kwa eneo la kiungo wa chini, lakini eneo la pili kwa mtu ambaye alikuwa anaweza kuwa mbunifu na kuifanya safu ya ushambuliaji inakuwa hatari zaidi. Vinginevyo Yanga walistahili kuondoka na ushindi, na pengine ni mechi ambayo nilitarajia labda pengine kuona magoli mengi mara baada ya kipindi cha kwanza, kuona magoli mawili yamefunga, lakini kipindi cha pili kila mmoja alijikeep busy kwenda kumsumbua mwenzake na kusoma kwenda kufunga magoli.
Haya, walikuwa na viziana viziana na mbinu za makocha ndizo ambazo zimeamua mchezo huu. Kwa maana yake ni kwamba kocha wa Yanga Nasreddine Nabi Mohamed amemzidi mbinu kocha wa KMC, na ndio maana umeona matokeo yameangukia kwa upande wa Young Africans. Mashabiki ambao wametoka Dar es Salaam na mikoa mingine kwenda kuifata klabu yao kule Songea watakuwa wanarudi njiani wakiwa wanafurahi kwelikweli, na mashabiki wachache ambao walijitokeza, sio wachache, wengi ambao walijitokeza kwa upande wa KMC waliovalia rangi nyingine tofauti na jezi ya KMC watakuwa wanaondoka uwanjani pale huku wanasema sema maneno kwamba mdhaminiki nyie si vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maneno maneno yanazungumzwa hapa na pale lakini watu huwa na mashabiki huwa wanawekaga visasi kwamba tutaona tukikutana na sisi hapa tutakachowafanya hamtaamini kabisa. Mambo yatakuwa namna hiyo.